Selflessness that I know about my sister, Martha Karua. Please, my sister. I'm introducing my sister. You'll invite the next speaker.
Okay. Okay. Thank you. God is good and all the time. Murega Kristiano. Provost na atungatĩri. I'll be very, yeah. Nĩndamũgeithia inyuothe na nĩ wega nĩ gũtwamũkĩra na ndĩmũhe apology. Nimekuja nimechelewa sababu tulikuwa Deliverance Church kule Karatina. Wakati tulimaliza nikaona afadhali nikimbie niwaamkue pia nionyeshe support kwa His Excellency Raila Amolo Odinga. I'm only going to say one thing. As Christians, we have a responsibility. Our nation is undergoing elections in 3 months. Tutachagua watu wa aina gani? Tutakuwa watu wa kunungunika kila siku vile mambo haiendi vizuri na ukipatiwa nafasi uipoteze. Ile tunauliza ni kitu moja peke yake. Angalia kiongozi yule atasimamia rasilimali ya Kenya na maslahi yako bila kuanza na yake. Na ukitaka kumjua mtu ujue rekodi yake. Martha Karua amekuwa kwa uongozi. Uangalie kama kila mahali napitia ni scandal. Uangalie rekodi ya baba. Uone kama ni mtu amesimama na Wakenya. Tumemnyima kiti ya rais mara nyingi. Hachoki. Anaamuka akehurahura rukungu agathio na mbere na gukwarĩrĩria. Uelewe mtu yule ako na roho ya kufanya kazi yako. Na usipatie fisi kazi ya kuchunga mbuzi. Na tutikehenie. Jiulize ni kwa nini uko kwa upande ule ulioko. Ukiniuliza nitakupatia testimony hapo nje. Lakini tukiwa Wakristo tusiende mahali ovyo ovyo. Na safari hii sio chama tunachagua, ndugu yangu Kanini. Tutachagua mtu. Angalia yule mtu, kila mmoja weka kwa ratili. Uone kama tabia zake, roho yake, vitendo yake vile inakuonyesha ni mtu wa aina gani. Hiyo ndio imefanya nimfuate baba, ni kujua ni mtu wa aina gani. Mimi naomba Mungu ampatie roho ya ukweli, na ndivyo wakati ukifika sisi zote tupigie baba kura, Kenya ibadilike. Asanteni, mbarikiwe. Na sasa bila kupoteza wakati, wacha nimkaribishe, nimeambiwa wenzangu wameongea, wacha nimkaribishe mzalendo, mtetezi wa haki za Wakenya wote, His Excellency. Oh, he has not spoken, sorry. Nimeambiwa bila kumu welcome His Excellency, ndugu yangu mmoja, rafiki yangu Peter Kenneth hajaongea, wacha awasalimie, amkaribishe baba. My brother Peter. Yes.
Wachungaji,